Africans kuingia kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuwafunga Marumo Gallants goli 2-1 kule kwa Afrika Kusini na kutimiza aggregate ya magoli 4-1. Sasa Haji Manara kupitia peji yake ya Instagram aliamua kushare video hiyo akiwa anacheza kwa mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wa Simba waweze kuona namna furaha ambayo yake alikuwa na. Haji Manara aliamua kushare video hiyo akiwa anacheza nyimbo ya wasanii mbalimbali, lakini moja kwa kucheza kwake ni furaha na kuonyesha na kutamba kwa namna ambavyo kuiona timu yake ya Yanga inaingia kwenye hatua ya fainali. Yanga ndo klabu ya kwanza Tanzania kuicheza hatua ya robo fainali, ya kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, licha ya watu kusema kwamba timu ya kwanza ilikuwa Simba. Simba alicheza fainali lakini sio kombe la shirikisho, ilikuwa ni kombe la CAF. Kwa hiyo baada ya jina kubadilishwa na kuitwa shirikisho, Yanga ni timu ya kwanza kucheza fainali. Simba aliwahi kucheza dhidi ya Stella Abidjan lakini ilikuwa ni kombe la CAF, ilikuwa ni kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Haji Manara aliamua kushare video hiyo akiwa anaendelea kucheza kwa furaha na kwa kujifurahisha kuona timu yake imeweza kusonga mbele kwenye hatua hii ya fainali. Yanga itamsubiri kati ya ASEC Mimosas dhidi ya USM Alger ambaye asilimia kubwa USM Alger ndio timu ambayo inaweza kuingia kwenye hatua fainali baada ya kuwa anaongoza kwa goli 2-0 mpaka sasa. Kwa hiyo huenda Yanga akacheza na USM Alger kule nchini Algeria. Kwa hiyo mchezo wa kwanza Yanga ataanzia ugenini, ikiwa sababu ni kanuni inavyosema ukiwa wa kwanza kuingia kwenye hatua ya fainali utapata nafasi ya kuanzia utaanzia ugenini. Kwa hiyo Yanga atapata nafasi ya kuanzia ugenini, afu baada ya hapo atarejea kwa Benjamin Mkapa ambapo wataenda kuvaana mchezo wa marudiano ambao utapigwa tarehe 3 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga ni moja ya timu ambayo unaweza kusema kwa ukanda huu wa CECAFA inafanya vizuri mno na tayari imeshapanda kwenye renki za CAF kutoka namba 24 mpaka sasa hivi namba 9, lakini akiwa namba 104 kidunia. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo wamepanda kutokea walipotoka mpaka hapa walipofika. Yanga leo wamemaliza kazi yao kule nchini South Africa, watarejea nyumbani kwa ajili ya kombe la FA ambalo watacheza kwenye uwanja ule wa uwanja wa Riti mkoani Singida dhidi ya Singida Big Star, mchezo ambao watu wengi wanatafsiri huenda ukawa ni mchezo mkubwa sana. Kama tunavyofahamu, Yanga wanaenda kucheza dhidi ya Singida Big Star, mchezo wa nusu finali ya kombe la FA Azam Federation Cup. Watacheza pale Rithi dhidi ya Singida Big Star. Mshindi wa mchezo huo ataungana na Azam FC na finali itapigwa kwenye uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Tayari Azam yeye ameshaingia kwenye hatua finali baada ya kumfunga Simba magoli 2-1 pale uwanja wa Nangwanda sijaona mkoani Mtwara. Sasa yeye anamsubiri kati ya Singida na Young Africans ambao wao wawili watavaana kesho kutwa hiyo kwa ajili ya kuingia kwenye hatua ya fainali. Yanga moja ya mipango yao ni wamesema kwamba msimu huu wanataka kuhakikisha wanachukua makombe yote ambayo yako mbele yao. Je, wataweza kuhakikisha kwamba wanachukua makombe yote ambayo yako mbele yao? Tusubiri tuone, kwa sababu lisemwalo lipo kama lipo la jongea. Yanga tayari wameshachukua ligi kuu, kwa hiyo makombe yaliyokuwa mbele yao ni mawili, ni kombe la Azam Federation Cup ambayo yupo kwenye hatua nusu finali na kombe la shirikisho ambayo yuko fainali. Yanga ina miaka zaidi ya 80. Hii ni kwa mara ya kwanza wanaingia kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni historia kubwa kwao, na hiki huenda ndio kikawa kizazi cha dhahabu cha muda wote, gold generation wazungu wanaita hivyo. Kwa hiyo kama Yanga atafanikiwa kuchukua ubingwa, hakika kizazi hiki kitakumbukwa milele kwa milele. Licha ya kwamba historia yao itabaki na itaishi, kwa sababu kila atekuja ataambiwa historia kwamba iliwahi kutokea Yanga ambayo ilicheza fainali ya kombe la shirikisho mwaka 2023. Kwa hiyo ni historia kubwa kwao kama Young Africans, lakini historia kubwa kwao wachezaji ambao wapo kwenye kikosi hii leo. Wote wino wao utaandikwa kwa dhahabu kuanzia leo kwa kile ambacho wamekifanya. Yanga walipofikia mpaka sasa hawana deni lolote kwa mashabiki zao, hawana deni lolote kwa serikali, hawana deni lolote kwa viongozi. Wamepambana mpaka hapa walipofika. Nikukumbushe, Yanga mwanzo walisema kwamba mipango yao ilikuwa ni kucheza kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Baada ya kushindwa kutolewa na Al Hilal ya Sudani, akadondokea kwenye kombe la shirikisho na huko ndipo alipoendelea kuwasha moto. Yanga baada ya kudondokea kwenye kombe la shirikisho alicheza nokauti dhidi ya Club Africain ya kule nchini Tunisia, na Yanga akamfunga Club Africain goli 1 mchezo wa marudiano, huku mchezo wa kwanza ukiwa 0-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga akaingia kwenye hatua ya makundi, kundi lake ambalo lilikuwa na TP Mazembe, Real Bamako na UMC pamoja na US Monastir na Young Africans. Yanga akiongoza kundi baada ya kumfunga Monastir nyumbani kwake, akimfunga Bamako nyumbani kwake na kina akimfunga TP Mazembe nje ndani na kwenda kutoa sare ya 1-1 kule nchini Mali kwenye ardhi ya Bamako. Kwa hiyo Yanga kama ameongoza kundi akaingia kwenye hatua ya robo finali. Robo finali Young Africans ambao watoto kachukulia kawaida, Young Africans akafanya makubwa na kuingia kwenye hatua ya nusu fainali. Robo finali Yanga alicheza na Rivers United ambaye alimfunga kule goli 2 na hapa matokeo yakienda bila kwa bila na kuingia kwenye hatua nusu fainali. Mchezo wake wa kwanza wa nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants, Yanga anashinda goli 2-0. Mchezo wake wa pili dhidi ya Marumo Gallants wanashinda goli 2-1. Hiyo ndio tiketi ya Yanga imetimia kuingia kwenye hatua ya fainali barani Afrika. Yanga wako hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ni historia kubwa sana kwao. Kwa hiyo hiyo ni video ya Haji Manara akiwa anacheza, akiwa anafurahi kwa kile ambacho kimetokea baada ya Yanga kufanya yake kule nchini South Africa.